Saseni watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. So actually nimetoka kuongea na three people ambao walikuwa wameamka maombi ya saa 9, I think. Wameniambia kama kuna Hallelujah Challenge ambayo inaendelea. Mimi hata sikuwa najua kama kuna kitu kama hiyo inaendelea. Yeah, so na one of the person tukaongea ongea kidogo na nikamwambia, for real you are doing a good thing. Sio tu anything about Hallelujah Challenge, but kuamka saa 9 kuomba, whether it's a Hallelujah Challenge ama sio Hallelujah Challenge, kuamka saa 9 kuomba, it's one of a powerful thing ambayo watu wengi hawajuangi nguvu zenye zilizo katika kuamka usiku kuombea maisha yako, kucommand, unaona, kuombea maisha yako, ku clear the air, yani fighting the battle about the spiritual, fighting the spiritual warfare hiyo masaa ya usiku, si unaona? Yeah, so nikamkumbusha, nikamwambia mtu kama mimi, for real, mimi nimekwambia, unaona NYS 2019, mimi hata waleo huaga nasikia kama breakthrough yangu hata kukuja America ilitoka 2019, for real. Hata kama pere niliishi kumanifest about kukuja America, niliishi kuomba na hata sikuwa naomba sana about bereni kukuja America. I used to think more about it, but 2019 ndo niligain to spiritual warfare kuombea mimi kukuja America. So I can tell you for sure, na kama kuna mmoja alikuwa Kerio Valley anaweza testify hii. Si tulikuwa saa 2 kila usiku, saa 2 ikifika kitu saa 1 ya saa 2 hapo tukikula dinner, tulikuwa tunakula actually kutoka saa 10, saa 11. Tukimaliza hapo saa 2 tunaingia kuomba, tunaomba, tunaomba, tunaombea wazazi, si kujiombea by the way. In fact mimi naweza kuambia tulikuwa tunaombea more of watu waokoke. Tulikuwa tunaenda mabarracks, tuna preach ya wasee, tulikuwa tuna preach, yeah, tulikuwa tuna preach ya wasee. Ninaweza kuambia tulienda hiyo Kerio tukiwa watu 30, lakini tulikuwa tunasomea kwa class kako hapo. By the time tulikuwa tunatoka Kerio Valley, those wenye wako bado huko ama wamepitia Kerio Valley mnaweza testify NYS, hata hatukuwa tunatoshea. Tulikuwa tunakuja church ambayo tulikuwa tunaenda watu 30 na kuja over 150 people, karibu hata ifike 200, juu tulikuja tukafanya harambee sisi tu watu wa NYS na tumeshikana majamaa kama watano, tulikuwa kama mapastors watano, although si ati tulikuwa mapasta, ni venye tu watu walikuwa wanatuita mapasta juu tunawapreachia. Tulinunua instrument, speaker mbili, mixer, keyboard. Hey, watu nao wanavutiwa na instrument. Venye tulifanya hivyo, watu wakakuja. Tuliacha hiyo Kerio Valley Church Ebenezer, tulikuwa tunaita Ebenezer, ikiwa na about over 100, 150, 200 people. Kachachi ilikuwa na that. So unaona, so tulikuwa tunaomba saa 2 alafu saa 9 kila siku. The whole of 2019 tulikuwa tunaamka kuomba, kupigania maisha yetu, kuombea maisha yetu, unaona. Na mimi niliwaambia 2019, the whole of 2019, siku ya Tuesday ilikuwa my fasting day. Ninajua ni especially ukiwa NYS uko na njaa juu wakati mwingine mmefanya kazi ama mko darasa, but mimi nilikuwa na fast manze, na fast tu nikiombea maisha yangu. So ninataka kukwambia kitu inaitwa fasting and prayer. Ukiwa na imani usichukulie kama mzaha. Kuomba na kufunga wakati kuna imani, hata shetani, hey, nakwambia hata hiyo kitu anaenda. Ndio maana Yesu kabla aanze mission yake, by the way, kitu cha kwanza Yesu alifanya, ukiangalia hata the gospel of Jesus katika hapo Luke 3, Luke 2 hapo, baada ya Yesu sasa alipokuwa 30 kabla aanze ministry, alienda mlimani kwenda kuomba, unaona. Na hapo shetani akakuja akamjaribu, na Yesu akashinda hiyo majaribu ya shetani. Na venye Yesu alishinda hiyo majaribu ya shetani in the book of Luke 4, nilifanya video ingine hapa nitawapostia. Shetani aliishi kuandamana na kutafuta Yesu na kumjaribu, lakini Yesu alikuja akatoboa. Kwa nini? Yesu alitoka mlimani akajaribiwa na akatoboa, si unaona? So kwenda mlimani kuna nguvu ambayo unajua ni kujinyima, unaona? Kama Yesu alivyopenda ulimwengu akapeana mwana wake wa pekee, nasi tukipenda Mungu, you know, love is an affection and it's a, you know, love is a two-way traffic. Na huwezi niambia unanipenda and you don't show it. Hiyo ndio inakuwa kwa wanadamu. So sisi hatuwezi sema tunapenda Mungu and we don't show it. We have to show it. Na tunashow Mungu kwa nini? Tunashow Mungu love na nini? Sio maneno pekee ile tunatamka kusema Mungu nakupenda. Hata uibe usiku mzima, hata uibe siku nzima ukisema Yesu nakupenda, ama hata uibe, unaona, at the end of the day God anaangalia matendo, sio maneno ya mdomo, si unaona? So tafadhalini, na hiyo matendo ndio hiyo nimekuambia, unakuwa na imani na Mungu na muamini ndiye Mungu, ndiye Alpha na Omega, mwanzo tena hakutawahi kuwa na Mungu mwingine. Pia unaonyesha matendo kwa kumuomba, kufunga, kusali, kuaminika, uaminifu kwa Mungu, unaona? So nimekuja hapa kukuambia kuombea maisha yako by the way. Hii maisha tunaishi spiritual, ni spiritual by the way. Ku make it, kutajirika nini ni spiritual. Everything unaona hapa ni spiritual, na hii dunia inakuanga physical world inakuanga attached na spirituality, unaona? So mimi niko hapa kukusomea some of the view verses. Kuna mtu mmoja alini challenge Ati mimi huanga nakuja hapa na advice poa, lakini I don't relate with the Bible. Juu maneno hii yote mimi nawaambianga, most of my encouragement zinakuwaga nimetoka kwa Bible. Hiyo knowledge, hekima ni ya neno la Mungu, si unaona? So na siwaga siwapatia ati supportive Bible verses. So leo nataka niwasome some of the few Bible verses hapa, na ya kwanza ni First Thessalonians 5:16 mpaka 17. First wa Thessalonike wa kwanza hapo 5, chapter 5 verse 16 na 17 nasema hivi: Rejoice always, pray without ceasing, give thanks in all circumstances. Furahieni kila wakati na muombe bila kukoma. Ninajaribu kutranslate mimi mwenyewe. Give thanks in all circumstances, na mshukuru katika hali yote. Kitu moja nitakuja kukuambia, one of the biggest key ya kufungua pia maombi wakati tunaomba ni kushukuru Mungu katika hali yote. Kukiwa kubaya, kukiwa kuzuri, unashukuru Mungu. Wakati mwingi wanadamu, wakati mambo ni mabaya hatushukuru, wakati mambo yanaenda vizuri tushukuru. Lakini kuna wimbo moja inasema, Mungu wa usiku ndiye Mungu wa mchana, Mungu wa mlima ndiye Mungu wa mtoni. The God of the mountain is still the God of the valley. Mungu ni mwema kila siku. Na wakati uta adapt that concept ya thanksgiving, najua hata unakuja unaona hapa katika tena inarudiwa katika kitabu cha inakuja inarudiwa katika kitabu cha Philippians 4:6 inasema, be careful for nothing, msihofu kwa jambo lolote, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your request be made known to God. Unasikia? But in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Thanksgiving tunakuja tunaiona tena katika Philippians 4:6 na tulikuwa tumeiona katika kitabu cha First Thessalonians 5:16 to 17. So there is a power in thanksgiving, thanking God for all the situation, mambo ikiwa mzuri, mambo ikiwa mabaya. Ndio maana tunaona hata the Daniel wakati alirushwa katika shimo la simba alishukuru Mungu na akamsifu Mungu. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego walirushwa kwa moto, they praised God in that circumstances and that situation. So mimi kitu moja nitakuja kukuambia katika haya maisha, in as much as you are waking up to manifest for your life, thank God in every situation. Naambia Mungu hata wakati kwa mgonjwa, ambia Mungu ninakushukuru, mimi ni mgonjwa, but God unajua sababu yenye mimi ni mgonjwa. Yawezekana utukufu wako utanikujia na ninajua nitapona, ili jina lako liweze kuglorifyiwa. Unaona? Shukuru Mungu katika hali zote. Mungu akikubariki na chenye uko nacho, usikai sahau Mungu, usikai onyesha Mungu mgongo. Juu hiyo chenye una manifest, chenye Mungu unaombea saa hizi, ipo siku Mungu atatubariki. Mimi Mungu alinibariki na tamanio la moyo wangu. Mimi I used to pray to come in America, na Mungu alinisikia akakuja Amerika. Kukuja Amerika kumenifungulia milango hiyo mingine mikubwa, kuenda mataifa. Nimeenda 4 continent na hata nitaenda na 5 na 6. Kuja Marekani kumenisaidia nikafanya yale mambo mengine, mumeona Mungu amenitendea na bado ni mwanzo tu, si unaona? So hata ukikuja hapa, Mungu akushukuru, akubariki na chenye unahitaji, usikae sahau Mungu. Always thank God in the entire of your life, kwa sababu hiyo ndio Mungu alituumba, tumwabudu na tumsifu na tumshukuru katika kila siku zote. So Mwenyezi Mungu awabariki, ombea maisha yako, maisha yenu itabadilika. Haijalishi saa hizi adui amesema nini, haijalishi saa hizi situation inasema nini, haijalishi saa hizi changamoto zinasema, haijalishi saa hizi serikali inasema nini, lakini Mungu atakuja kukubariki, because there are those who we call the remnants, mabaki ya Mungu wenye watashuhudia kwamba despite that saizi mambo ni mangumu kwa serikali, kwa nchi, kwa dunia, si serikali pekee. Kuna wale wanamwamini Mungu na Mungu hata acha wanaomwamini waweze kuaibika milele daima. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu hawezi, na Mungu ndiye mwenye nguvu, ni Alfa na Omega, amekuwepo, atakuwepo na ako na atakuwepo. Hata sisi tutatoka hii ulimwengu, Mungu atazidi na neno lake ni la kweli na ni la amina. Na Yesu akatuahidi, nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Mungu yuko pamoja nawe hadi mwisho wa dahari.